Naam, ilikuwa miezi, ikawa wiki, ikawa siku, sasa imebaki masaa kuelekea dabi ya Kariakoo. Mambo yamekuiva Zanzibar, heka heka ni nyingi. Jana tumeona namna ambavyo timu zote zilifanya maandalizi ya mwisho. Simba wakamalizia maandalizi ya mwisho usiku, Yanga wakianza majira ya jioni, lakini heka heka kubwa ilikuwa ni namna ya kulinda uwanja, timu zote mbili zikitaka kulinda uwanja. Unaweza ukajiuliza haya mambo ya kulinda uwanja yanamaanisha nini? Pengine wewe ulipo hujawahi kujua ishu za kulinda uwanja, uwanja unalindwaje, nini hasa ambacho kinalindwa? Lakini kiuhalisia ni mambo ya kiutamaduni zaidi. Timu mwenyeji mara nyingi anapenda awepo eneo la uwanja muda wote kuhakikisha kwamba mpinzani wake hawezi kuingia kwenye maeneo fulani na kufanya labda vitu ambavyo pengine vinaweza vikazuia njia zao za ushindi. Lakini kwa Simba na Yanga kila mtu anaona ana haki, bila kuwa mwenyeji, bila kuwa mgeni, anaona ana haki ya kwenda kulinda uwanja, kwa maana ya kwamba ni fitina za hapa na pale kuzuia, lakini pia ni jambo tu la kiutamaduni. Kuna watu hayo ndo maisha yao, wanaishi kwa ajili ya hilo. Lakini mwisho wa siku kulinda uwanja, kutokulinda uwanja haina maamuzi makubwa, kwani dakika 90 kimbinu, kiufundi ndizo ambazo zinakwenda kuamua kitu kikubwa. Tumeona.